Bunge la Wananchi is a amorphous organization, and therefore we decide in everything that we do at our discretion. Oh, this is the statement I have. Then I will give the two swearing in statement, watabeba mkono wakisoma. In reference to constitutional mandate, Article 194, that is following the impeachment of previous speaker by simple majority of Bunge la Wananchi Jakaranda. Perhaps we hereby giving a mandate to a new speaker unanimously, Mr. Collins Otwala and his deputy Lisa Wanyande. I think you are all here. Oh, from there, I'm going to give them, I read them a swearing in statement wakibeba mkono, then they will sign somewhere. And then from there, I will also award them certificates designed and indicated with the waterproof. Speaker, you will come. Utabeba mkono. Beba tu mkono. Because you don't have the Bible, utabeba mkono. Kwa sababu unaongea na Mungu. Haya, nitasoma alafu una repeat, eh?
Yes.
I, Collins Otwala,
I, Collins Otwala,
do solemnly swear that I will diligently
do solemnly swear I will be diligently constitutionally
or constitutionally serve Bunge la Wananchi Jakaranda.
Serve Bunge la Wananchi wa Jakaranda.
So help me God.
So help me God.
Thank you. Thank you, signature. I, Lisa Wanyande,
I, Lisa Wanyande, do solemnly swear that I will diligently and constitutionally serve Bunge la Wananchi Jakaranda As the Deputy Speaker.
do solemnly swear that I will diligently and constitutionally serve Bunge la Wananchi Jakaranda as the Deputy Speaker. So help me God.
So help me God.
Thank you. Oh, back to the speaker on the floor. The floor is now yours. Asanteni sana.
Okay, pia lazima tushukuru translator mwenye tulikuwa nao hapa. Anaitwa Mr. Omos Dimore. Asante sana translator. Okay, tunatangaza hivi. Swearing in one week. Alafu tutakuja hapo officially na sherehe itakuwa hapa na Biblia itakulwa hapa. Tumewapatia one week, kama uko na complaint tukutane pale kotini. We are very ready and waiting for you there. You only have one week. One week kama kutakuwa na complaint, we will swear in our speaker without fear or favor. Number two, tunaomba sana, tunaomba spika wetu, tunakuomba sana, ile time yenye ilipita hakuna hata meeting yenye speaker walikaa na cabinet wakakaa na officials wa wabunge, at least wakachat way forward. Tafadhali, hatutaki kelele kwa hii kiwanja, tunataka development. So this should go straight to you. Hiyo nimemaliza. Yes, lazima tunge recognize presence yake. Tunaomba kabla tuja recognize the presence of the president mwenye ako for now, tutaomba any official, any cabinet secretary, any bunge official aingie ndani. Kama ulikuwa kwa ile regime bado umekaribishwa tu hapa, ingia tu ndani, salimia speaker ukisimama pale. Makofi kwa Mr. President akisalimia speaker. Okay.
This is very serious. This is very serious. Na lazima ifikie attention ya Mr. Speaker. Mr. Speaker, naongea, I'm addressing Mr. Speaker and Mr. President. Wakati tulikuwa hapa last, kulikuwa na stand. Kulikuwa na stand yenye ilikuanga hapa. I was given the mandate kwenda kuongea na OCS na Mheshimiwa Babu Owino, na I'm very sure kesho hiyo stand itakuwa hapa. Hiyo tumepongeza MP wetu, amesema lazima hiyo stand irudi hapa. Number 2, kuna kijana mwenye alikuwa akibeba hiyo stand, Aguero. As we speak, Aguero ako industrial area and we are doing our best to make sure kesho tunaweza rudi na yeye. Courtesy of Babu Owino. Hizo zote ziingie kwa meza yenyu. In case kuna mahali tutakuwa tunataka assistance yenyu, tafadhali mkuje, kwa sababu hii bunge hatutaki kusikia mmoja wetu ako ndani na sisi tumekaa tu hapa. With all those remarks, I'm going to give the president at least address. Kama kuna issue aseme. Karibu.
Asante. Bunge power. Bunge power. Now I would want.